Praise God. Praise God again. Ni Jumapili ingine njema, tuko hapa kwa ajili ya Mungu ametupea hii nafasi. Sisi kama watoto tunashukuru kwa sababu tukiwa pale manyumbani, tukiwa tu mahali tulipo, Mungu anatupenda na ametupea uhai. Asubuhi njema, nataka kujua kama watoto walifanya ile homework walipewa last Sunday iliyokuwa inatoka katika kitabu cha Hebrews 11 and verse 6 iliyokuwa inasema, and without faith it is impossible to please God. Najua kila mtu alijifunza na anaweza sema hiyo memory verse bila kuangalia katika Biblia. Asante sana. Asubuhi njema, nataka tujifunze katika kitabu cha Efeso, wa Efeso ama Ephesians 6. Ni verse tunayoijua, watoto wetu wanaijua, hata wenye hawaendi shule, hawaendi kanisa wanaifahamu vyema, inayosema Ephesians 6 verse 1, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Wakati kama huu watoto wetu wako pale manyumbani kwa ajili ya hii ugonjwa ya COVID, hawaendi shule, hawaendi kanisa, hawaendi kusalimia marafiki zao. Na wahimiza tuweze kutii wazazi wetu. Ni vizuri sana kuwatii kwa sababu ni andiko kutoka Biblia. Maandiko inatuambia ati tuweze kuwatii ama kuwaheshimu wazazi wetu, for this is the first commandment with a promise. Hii ni promise tuliweza kupewa na Mungu. Kama saa hii tuko manyumbani, mzazi akikwambia nimetoka, nataka nikirudi nipate umeosha vyombo, nyumba ni safi, umempikia mtoto mdogo, umepea ng'ombe maji, mbuzi imekula, lazima tutii ndio Mungu aweze kutubariki. Usiulize, mbona jana ni mimi nilipea ng'ombe manyasi, mbona jana ni mimi niliosha nyumba, mbona jana ni mimi niliosha vyombo, fulani hakufanya. Hapana. Wakati huu tunaambiwa na maandiko yake Mungu tuweze kuwatii wazazi wetu, tuweze kuwatii wakubwa wetu. Hata ule mdogo akikwambia nisaidie hivi, wacheni tutii, ndio Mungu atubariki. Na wakati pale tukiwa pale manyumbani, tuzidi tu pia kuombea wazazi wetu wanapotoka asubuhi, wanaporudi jioni. Tunaelewa wakati huu ni wakati mgumu, tunaelewa pesa hakuna, tunaelewa mambo si rahisi. Tuombe Mungu asaidie wazazi wetu na pia aweze kuponya nchi yetu. Nataka tukiwa pale nyumbani watoto tuweze kusema hii verse pamoja. Ephesians 6 verse 1, it says, children, obey your parents in the Lord, for this is right. May God bless you. Wakati huu nataka kumwalika elda wetu ndio aweze kutuombea watoto, na kabla hajatuombea tuweze kukiri imani ya watoto, the Children's Creed. Namwamini Mungu Baba anayenipenda na kuchukia dhambi, na mwanaye Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu. Naamini kuwa nikitubu atanisamehe na anijaze na Roho Mtakatifu. Nitajitolea kumuomba daima. Karibu.
Barikisha na kuwainua mbele zako wakati huu waliko nyumbani, wakati wamekuwa mbali na masomo yao ya kawaida, wamekuwa mbali na marafiki zao wengi, wamekuwa mbali na walimu wao. Twasema ni asante kwa sababu umewapa kutulia Bwana. Kwa mara ya kwanza Bwana, wazazi wamekuwa na watoto wao kwa muda mrefu nyumbani na watoto wametulia, wametii wazazi wao. Twasema ni asante. Zidi kuwazingira kwa damu ya thamani yake Yesu Kristo, ukawalinde kutokana na janga la korona Bwana, ukawape afya njema na kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Kunao wale ambao wamejitwika kazi ya kuwinda watoto. Tunakemea hiyo roho ambayo iko na watu wengi wanaowinda watoto, wengine wanawahijack watoto, wengine wanawatendea vibaya na wengine wanawauzia madawa ya kulevya. Tunawakemea katika jina la Yesu Kristo na kuomba ukalinde watoto wetu Bwana katika jina la Yesu. Wape hekima ya kuweza kuchagua yaliyo mema na kutupilia mbali yaliyo mabaya, ili maisha yao ya baadaye yakawa ya kufana. Twasema ni asante. Uinuliwe na uhimidiwe.
Kumbuka wale ambao wanajiandaa kufanya mitihani ya darasa la 8 na hata la kidato cha 4, wanapoendelea kujitayarisha nyumbani, uwatulize na uwape subira Bwana, katika jina la Yesu Kristo, maana mambo yote yatakuja kuwa mema kwa sababu Bwana unatawala. Twakusifu na tukuhimidi katika jina kuu lake Kristo, mwamba ulio imara, tumeomba na kuamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watazamaji wetu, tulisifu jina la Bwana kwa ajili ya kutupa asubuhi hii njema ili tuweze kuja mahali hapa tuweze kumwabudu Mungu wetu. Na wakati huu ningetaka kuwapa makaribisho watazamaji wetu popote walipo, wanapotutazama wakiwa nyumbani na kwingineko, tunawakaribisha katika ibada yetu ya asubuhi hii ya leo. Na wakati huu ningetaka tuweze kufungua ibada yetu kwa njia ya maombi, na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tulisujudu jina lako, tukupa sifa na utukufu kwa wema na fadhili zako na neema zako ambazo umezidi kutuneemishia. Tunasema ni asante kwa ajili ya uzima na uhai ambao umetubariki nao asubuhi ya leo, tukijua kwamba sio kwa nguvu wala uwezo wetu ndiposa tuko mahali hapa, bali ni mkono wako ulioinuka juu yetu Bwana. Tunasema ni asante. Tujikabidhi mikononi mwako kwa ajili ya asubuhi hii njema, tukiomba kuongozwa nawe na kujaliwa nguvu mpya, tukiomba Roho wako Mtakatifu akashuka juu ya kila mmoja wetu, ili jina lako lizidi kutukuka katika maisha yetu. Bwana mwenye rehema, asante Mfalme, jina lako litukuzwe. Bariki kila mmoja wetu, bariki watazamaji wetu Bwana, bariki washirika wetu popote walipo Bwana, nalo jina lako lizidi kuinuliwa hata katika boma zao. Ni kupitia kwake Kristo mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. Wakati huu ningetaka tufungue ibada yetu kwa njia kwa kusoma neno la kutuongoza ambalo patikana katika Kumbukumbu Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 16 aya ya 9, na yasema hivi: Mwenyezi Mungu huchunga kwa makini ulimwengu wote ili kuwapa nguvu wale walio wake, walio waaminifu kwake. Umetenda jambo la kipumbavu, kwa hiyo tangu sasa utakuwa na vita kila mara, na Bwana atukuzwe. Wakati huu tunakaribisha kikundi cha Praise and Worship ili tuweze kumsifu na kumwabudu Mungu. Asanteni.
Our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God, He reigns
Shukurani kwa huo wakati wa kusifu na kumwabudu Bwana. Wakati huu tutatulia tupate kusikiza matangazo yetu. Asubuhi njema. Karibu ndugu.
Okay, karibuni sana katika ibada ya siku ya leo. Leo ni tarehe 28 mwezi wa Juni na tunawakaribisha nyinyi wote katika service ya siku ya leo, na kwa hivyo karibuni sana. Tuko na matangazo ambayo sio mengi. Kwanza ni kuwashukuru sana kwa sababu ya kushikilia kanisa. Tunawashukuru kwa sababu ya matoleo zenyu za tithe na offerings. Tunawashukuru kwa sababu ya kujitolea hata kuabudu Mungu na kuomba, na kwa hivyo tuko na shukurani sana siku ya leo. Tunawakumbusha maombi inaendelea, ambaye tunaendelea na maombi ya siku ya 40, na kwa hivyo ni mzuri tuingiage kwa WhatsApp na tunaangalia kila siku ile group ambaye wanaomba under districts. Na siku ya Thursday ni siku ambayo ni ya prayer and fasting, na kwa hivyo ni mzuri fast on Thursdays, ndio siku yetu ya fasting sisi wote tukiwa kama kanisa. Na it's also a Thanksgiving Thursday ambaye tunapatiana matoleo yetu kutoka saa 9 mpaka saa 10, 3 to 4 p.m. ndio tunapatiana our Thanksgiving offerings. Kwa hivyo tunawa encourage tafadhali muendelee kuangalia service hii na tulete wengi waweze kuona, na nyinyi wote mtaweza kubarikiwa. Bado tunawakumbusha mambo ambayo ni ya health regulations. Najua corona haijaisha na inaendelea na kuwa mingi zaidi katika nchi yetu. Kwa hivyo ni mzuri sisi wote tuweze kujikinga. Ni mzuri kama vile tunaambiwa tuendelee kuosha mikono yetu, kuweka usafi, na kuosha mikono ni kuosha na sabuni. Ni mzuri kusanitize mahali ambaye hakuna maji, we sanitize our hands. Na ni mzuri hata kuwear face mask mahali tuko, ukiwa kwa watu wengi, make sure that uko na face mask, na tukifanya hivyo sisi wote tutajikinga, na hata social distance, ukae mbali na mwingine, na tukifanya hivyo tutaweza kujikinga. Kwa hivyo ni mzuri kujua hivyo. Tena tunataka kuwakumbusha paybill yetu. Paybill yetu ya offerings and tithes ni 918615, 918615. Hiyo ndio paybill yetu. Na sasa tuko na tangazo la harusi na nitasoma vile iko. Tangazo la harusi. Bwana Francis Wachira Wahome wa kanisa la PCEA Kariobangi South, location ya Kariobangi South, anataka kufunga ndoa na Catherine Gathuya Kangau wa kanisa la PCEA Githambai Church, location ya Githambai Kinango. Kama kunaye mtu anayepinga harusi hii kama iliyo desturi ya kanisa, anatakiwa kutangaza msimamo wake kabla ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka huu. Harusi itakuwa PCEA Kariobangi South Church siku ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka huu na itaanza saa 5. Mungu awabariki wanaofunga ndoa. Ni mimi mchungaji wenyu pamoja nanyi Reverend George K. Wamani. Na hii ni tangazo la pili. Tuko na ingine, harusi ingine, tangazo la harusi. Bwana Samuel Mwangi wa kanisa la PCEA Kariobangi South, location ya Kariobangi South, anataka kufunga ndoa na Sarah Wambui wa kanisa la PCEA Kariobangi South, location ya Kariobangi South. Kama kunaye mtu anayepinga harusi hii kama ilivyo desturi ya kanisa, anatakiwa kutangaza msimamo wake kabla ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu. Harusi itakuwa PCEA Kariobangi South siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu na itaanza saa 4:30. Mungu awabariki wanaofunga ndoa. Ni mimi mchungaji wenyu pamoja nanyi Reverend George Wamani. Na hii ni tangazo la kwanza. Kwa hivyo tunawaombea hao wanafanya harusi Kama kuko na mtu ambaye anapinga, aweze kuona mchungaji na hiyo mambo itaangaliwa. Kwa hivyo asanteni sana kwa kunisikiza kwa hiyo matangazo. God bless you so much. Asante.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya matangazo hayo ambayo tumeweza kuyapata, na sasa tutatulia tuli tusikize somo letu la asubuhi ya leo. Karibu dada yetu.
Bwana asifiwe. Asubuhi njema, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na somo letu litatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili kuanzia 6 hadi 14. Na tusome. Kisha Eliya akamwambia Elisha, tafadhali weka hapa, Mwenyezi Mungu amenituma niende mtoni Yordani. Lakini Elisha akasema, naapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe mwenyewe uishivyo, sitakuacha. Basi wakaenda pamoja. Manabii 50 wakawafuata mpaka mto Yordani. Eliya na Elisha wakasimama karibu na mto, nao manabii wakasimama mbali kidogo. 8. Eliya akalivua vazi lake, akalikunja na kuyapiga maji. Maji yakagawanyika katika sehemu mbili, nao wakavuka hadi ng'ambo ya pili. Wakapitia mahali pakavu. 9. Walipofika ng'ambo, Eliya akamwambia Elisha, niambie unalotaka nikufanyie kabla sijaondolewa kwako. Elisha akamwambia, naomba sehemu maradufu ya roho yako. Eliya akamjibu, ombi lako ni ngumu, hata hivyo utakipokea kipawa changu hicho ikiwa utaniona wakati nitakapoondolewa kwako, lakini usiponiona basi hutapewa. 11. Walipokuwa wanatembea na kuongea, ghafla gari la moto likatokea pamoja na farasi wa moto likawatenganisha, naye Eliya akachukuliwa mbinguni katika kisulisuli. Elisha alipoona tukio hilo akalia, Baba Mungu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Basi Elisha hakumwona tena Eliya. Ndipo Elisha alipoyashika mavazi yake na kuyararua vipande viwili. Kisha akaliokota vazi la Eliya lililomwangukia, akirudi na kusimama ukingoni mwa mto Yordani. 14 ya mwisho, akayapiga maji kwa vazi la Eliya akisema, yuko wapi Mwenyezi Mungu wa Eliya? Alipoyapiga maji yakagawanyika sehemu mbili, naye akavuka hadi ng'ambo. Somo letu limefika hapo. Aliyewasomea ni Olivia na nimeokoka.
Asante sana msomaji wetu kwa kutusomea kwa njia ya ufasaha vile. Wakati huu nitaalika kikundi cha kwaya kiweze kutuongoza katika wimbo wa kumkaribisha mnenaji.
And all his shadows brought me back to his God is me to serve as sacrifice. Oh, the Lord that taught me, oh, the blood that bought me, oh, the grace that brought me to the fold. Wondrous grace that brought me to the fold. I'm sitting in His presence, the sunshine of His face. I will adoring wonder, His blessings I retrace. It seems as if eternal days are far too short to sound His praise. Oh, the Lord that taught me, oh, the blood that bought me, oh, the grace that brought me to the fold. Wondrous grace that brought me to the fold. So while the hours are passing, all now its perfect rest, I'm waiting for the morning, the brightest and the best. When He will call us to His side, to be with Him His spotless bride. Oh, the Lord that taught me, oh, the blood that bought me, oh, the grace that brought me to the fold. Wondrous grace that brought me to the fold. Oh, the Lord that taught me, oh, the blood that bought me, oh, the grace that brought me to the fold. Wondrous grace that brought me to the fold.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaendelea kushukuru Mungu maana amekuwa mwema wetu. Tumeona upendo mwingi wake, especially wakati kama huu ambao kunafanyika mambo ambayo ni ya kihistoria, lakini mkono wake unaendelea kutushikilia na tunamshukuru. Tutaenda kusikiza neno la Mungu na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati wa kusikiza neno lako. Neno lako liko na ukubwa kama wako, na hakuna mwanadamu ambaye anafaa kulinena. Na ndio maana naomba uwezo na usaidizi wa Roho wako Mtakatifu, ili maneno ambayo nitakayotoa yawe yamekubalika machoni mwako, na pia yawe ya kubariki watu wako. Tusaidie, twaomba, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Kichwa cha mahubiri yetu ya leo kwa Kiingereza ni The God of Behind the Scenes, ama Mungu ambaye huwa anafanya mambo mengi ambayo hatuyaoni. Behind the scenes ni kitoa mfano, ni kama wakati mtu anatayarisha harusi, huwa ana mipango mingi sana. Wakati mtu anatayarisha harusi huwa anaita kamiti, wanaketi siku nyingi, masaa mengi, wanatumia pesa mingi sana na wanafanya mambo mengi mchana na usiku ili harusi iwe ya kufana. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba inaweza kuwa mipango ya miezi 5, miezi 6, kuna watu huwa wanapanga hata mwaka mzima, lakini harusi itakuwa ya siku moja peke yake. Katika harusi huwa tunaona kuna balloons, lakini yule mtu ambaye amepuliza hiyo balloon humuoni wakati wa harusi. Katika harusi kuna mtu ambaye huwa amepigia watu simu akiwaambia leteni magari yenu mapema, lakini huyo haonekani katika hiyo harusi. Kuna mtu ambaye alikuja asubuhi kuleta maua na kurebesha kila kitu, lakini haonekani, sababu hao ndio watu ambao wanaitwa watu wa behind the scenes. Wale huwa wanaonekana sana sana ni wale wanaoana, la labda wazazi na watu wa kanisa, ndio harusi iweze kufanikiwa. Ama tutoe mfano mwingine, wakati kama huu ambao tunatumia teknolojia kufika nyumbani na kufikia waumini, kuna watu wengi sana ambao wanafanya kazi mchana na usiku kuhakikisha kwamba wamerecord, kuhakikisha kwamba wameedit video na wametuma, lakini hawaonekani wakati kama huu ambao tuko mbele yenu tukiwaambia maneno ya Mungu. Hiyo ndio inaitwa behind the scenes. Tumesoma Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Pili na tunasikia kuhusu mtu alikuwa anaitwa Eliya. Eliya alikuwa mnabii wa Mungu na alikuwa na ujasiri mwingi sana. Eliya alikuwa very very brave, sababu alikuwa anatumikia Mungu wakati wa mfalme alikuwa anaitwa Ahab na bibi yake alikuwa anaitwa Jezebeli, wale ambao walikuwa wamemkashifu Mungu na hawamtii. Na alikuwa anaenda na ujasiri wake huko State House, anaambia King Ahab, umekosea na Mungu atakumaliza. Kuna wakati hata aliua manabii 400 wale ambao walikuwa wanafuata Jezebeli, wanatolea Baal dhabihu. Huyu Elijah kuna siku moja ilifika akaambia Mungu, wenyewe leo mimi niko na stress na ningetaka utafute nabii mwingine wa kwenda kukutumikia. Sababu alisema upendo wangu kwako umekuwa mwingi sana, lakini watu hata hawakufuati, ni mimi tu nimebaki ambaye nakuogopa na ninakupenda. Naye Mungu akamwambia, ni kweli nitatafuta nabii, lakini ukumbuke kwamba kuko na watu 7,000 kama wewe ambao huwa wananiogopa katika hii Israeli na hawainamii miungu ya kutengeneza. Na Mungu sababu ni wa upendo mwingi na huwa anatu understand, akamwambia Eliya, enda umteue Elisha. Na wakati alimwambia hivyo, alienda tu kwa Elisha, kumaanisha kwamba hakuambiwa juu ya mtu mgeni, ni mtu alikuwa anajua. Sababu alienda kwao, akatoa lile vazi alikuwa anavaa, akamrushia Elisha. Naye Elisha wakati huo alipatikana shambani akilima na ng'ombe. Alisema ngoja tu kidogo niambie wazazi wangu kwa heri ndio nikufuate. Na wakati huo alichukua wale ng'ombe alikuwa analima nao na ile gari ambayo ya kulima ile huwa tunaita plow, akaichukua akaitumia kama kuni, alafu wale wanyama akachinja, akaboil, akachemsha hizo nyama, akapatia watu wa kijiji, akawaambia kuleni, yeye akamfuata. Na pale tumesoma tunasikia kuhusu wakati walikuwa wanaachana, sababu Eliya hakupatana na kifo, Mungu alimuinua tu, wakaenda na yeye. Wakati kile kitu tunafaa tutaangalia siku ya leo ni wakati walifika mtoni Jordan. Kama vile tumesomewa vizuri sana na Sister Olivia, tumesikia kwamba wakati walifika mtoni Jordani, na huu ni mto ulikuwa mkubwa sana na uko mpaka siku ya leo. Alitoa lile vazi akagonga maji, nayo maji yakampatia njia, kumaanisha kwamba kukawa na njia hapo katikati. Eliya na Elisha wakapita wakaenda upande ule mwingine. Alafu baadaye wakati Eliya ashaenda na Elisha anarudi, akapata maji yasharudi.
Na sasa hilo ndilo neno ambalo tutaangalia sana, kwamba wakati Eliya na Elisha walikuwa wanapita mara ya kwanza, Mungu aliwasaidia wakafanya muujiza, maji wakakuwa na gap hapo kwa maji, wakaenda upande ule mwingine. Lakini hakuna mtu alishughulika hata kama ni kugonga maji tena ndio yarudi yaendelee, mto uendelee vile umezoea. Waligonga au wakaendelea. Lakini tunaona Mungu katika umaarufu, katika ujuzi wake mkubwa alirudisha yale maji. Eliya na Elisha hawakuwa na shughuli, hao wamepita na hayo mambo wameona njia ndani ya mto, wameona yenyewe Mungu amekuwa mwema kwetu, ametufanyia muujiza, wakaenda. Lakini tunaona Mungu after wamepita anarudisha maji ili wale ambao huwa wanategemea huu mto waendelee kunufaika na yale maji. Ndio maana tunapata wakati Elisha anarudi, anapata mto bado umerudi. Na yeye akagonga na lile vazi tena, kukakuwa na njia ndani ya mto, akavuka ule upande mwingine. Na hatujaambiwa kwamba hata aligeuka kuangalia kama baada ya kupita maji yamerudi, sababu hiyo ndio kazi ya Mungu. Mungu huwa anaangalia mambo yetu kwa njia tofauti sana. Tunaona Mungu anajali watu wengine na anakujali wewe na anaendelea kufunika njia na anaendelea kufanya mambo. Kuna mambo mengi Mungu hufanya maishani mwako ambayo hutawahi yajua hata siku moja. Kuna wakati ulikuwa umepangiwa, labda ulikuwa umepangiwa kuibiwa, lakini Mungu akaconfuse wale wezi na wewe hata hukujua kwamba kulikuwa na kitu kilikuwa kinafanyika, wewe ukaendelea. Sababu Mungu ni Mungu wa behind the scenes. Kuna watu huwa anasema nilikuwa niingie hii basi, alafu sijui nikasahau nini, sijui nikaitwa na nani, sijui nikaona nani, nikapata basi limepita, alafu baadaye tukapata ile basi imefanya nini, imeanguka, ama kuna ajali ambayo imefanyika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa behind the scenes. Mambo mengi huwa anafanya wakati hatuoni na wakati hatujui, na Biblia inasema katika Zaburi kwamba huwa anatufikiria mambo mengi wakati hata tumelala. We umelala hata hujui uko wapi, lakini sababu Mungu wetu huwa halali, anaangalia maisha yako na anakuona na anakusaidia. Na sababu amesema katika Yeremia 29:11, ninajua ile mipango niko nayo kwako, na ni mipango mizuri na sio ya kukudhuru, na hii mipango niko nayo ni ya kukupatia maisha mazuri. Sababu huo ndio mpango wa Mungu kwetu. Tunaweza ona mifano mingi sana katika Biblia ya zile njia Mungu alitumia behind the scenes. Tunaweza ulizana maswali kadhaa. Wakati Abraham alienda kumtoa mtoto wake Isaac kama dhabihu, Biblia huwa inatuambia katika kitabu cha Mwanzo kwamba walipanda mlimani, na wakati walipanda, Isaac alikuwa anauliza baba yake, naona tuko na kuni, hata yeye ndiye alibeba kuni, naona tuko na moto na ninaona tuko na kisu, kondoo wa kutoa dhabihu tutatoa wapi? Naye Abraham babake anamwambia Mungu atatoa. Lakini kwa mafikira yake ndani alikuwa anajua wewe ndiye naenda kuchinja. Na wakaenda mpaka pale juu mlimani, wakatengeneza altar pale ambapo alikuwa anataka kumtoa Isaac. Tunamuona naye Isaac akaambiwa panda kwa hii altar, akapanda. Wakati anataka kumdunga kisu, ndio Mungu akamshika mkono akamwambia, angalia upande wako wa kushoto uone kondoo. Lakini swali ni hili, kondoo alitoka wapi? Nani alileta huyo kondoo mlimani? Nani alifunga kondoo hapo mlimani? Ni nani alikuwa anajua ni wapi Isaac atatolewa dhabihu ndio alete kondoo karibu? Unajua mlima unaweza kuwa kubwa, unaweza kuwa ni wa kilomita 30 ama 50 ama 100. Tufikirie mambo ya Mount Kenya. Mlima wetu wa Mount Kenya ni mkubwa sana. Ilifanyikaje kwamba pale walienda kutoa dhabihu ni pale pale palikuwa na yule kondoo? Angekuwa tuseme kama Mount Kenya, kondoo angekuwa amefungwa upande wa Narumoru na yeye aende kutoa dhabihu upande wa Meru. Lakini tunaona pale anaenda kutoa dhabihu, pale anaenda kutengeneza altar, hapo hapo ndio mbuzi, ndio yule kondoo yuko. Swali, Mungu ni nani huyo alileta huyo kondoo hapo? Ni Mungu, sababu Ni Mungu wa behind the scenes. Ni Mungu ambaye huwa anatayarisha mambo mengi sana hata kabla wewe mwenyewe ufike hapo. Na ndio maana wakati Mungu anakuambia usiogope, niko pamoja nawe, haufai kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu anakujua vizuri sana. Biblia inatuambia kwamba huwa ameshikilia mwisho wetu na aliushikilia wakati wa kuanzia. Kwa hivyo anajua siku zako hata kabla ya siku yako ya kwanza kufika. Kabla uambiwe kwamba kuna mtoto amezaliwa, Mungu alikuwa amejua maisha yako vile yatakuwa na vile utapumzika. Kwa hivyo ni vizuri tuwe tunamtegemea huyu Mungu, maana kama kunaye ambaye anajua maisha yetu ni Mungu. Ama tujiulize maswali kuhusu Yosef ama Joseph. Joseph alikuwa kijana wa mtoto wa Jacob ambaye alikuwa amependwa sana, na ndugu zake wakaamua kumuua sababu alikuwa amependwa na Mungu alikuwa pamoja naye, alikuwa anaota ndoto. Na wakati babake Jacob alimwambia enda uangalie your brothers vile wanafanya, walisema ndiye yule yule ambaye huwa anaota ndoto. Alafu wakati amekuja wakasema tutamuua. Lakini ule wakati ulipofika wa kumuua, wakaona wale watu ambao walikuwa wananunua slaves wa Misri. Swali ni kwa nini wakati tu huo ambao Joseph amefika na wakati ule ule wamemtoa nguo wakasema tutakuua, na wakati wamepata shimo lile watatupa maiti yake, hapo hapo ndio wanaona wale watu huwa wananunua slaves. Sasa kuna vitu ambavyo haziitwi coincidence. Coincidence ni kitu ambacho huwa kinajileta, kinafanyika tu bila mtu kupanga. Tunaona hawa slaves, kwa nini walipita hiyo njia? Kwa nini walikuwa na pesa wakati ule? Kwa nini waliona ni vizuri tuchukue Joseph kama slave? Kwa nini waliona enyewe huyu twende na yeye? Kwa nini hakuuliwa saa 6 alafu hawa watu wakuje saa 8? Walikuja tu ule muda tu ambao Joseph alikuwa auawe. Sababu Mungu ni Mungu wa behind the scenes. Kuna mambo ambayo huwa anapanga, wewe na mimi hatutawahi ona na hatutawahi tambua. Na ama tuangalie mfano mwingine wa mtu kama Zakayo, yule mzee mfupi ambaye alikuwa ni tax collector. Na wakati Yesu alipita, watu wengi since walikuwa warefu kumshinda, hakuwa anamuona Yesu. Tunaambiwa na Biblia kwamba alipanda mti ambao ulikuwa hapo. Lakini swali ambalo tunajiuliza, kwa nini alikuwa amesimama tu karibu na huo mti? Kwa nini wakati Yesu alikuwa anapita ni yeye tu alikuwa hapo mtini? Na ni umati mkubwa wa watu, kwa nini sio watu wengine walikuwa wamesimama? Na kwa nini aliona enyewe hata kama mimi ni mzee nitapanda mti? Ni wazee wangapi huwa tunaona wakipenda sana kupanda miti? Na unaona amepanda mti na akamuona Yesu. Swali ni kwa nini Yesu aligeuka wakati ameona mtu ambaye ako juu ya mti na sio yeye pekee alikuwa juu ya mti ndio amuone? Haya maswali yote tukijiuliza, tunaona kwamba haikufanyika tu hivyo tu. Unajua kuna watu huwa wanasema wacha maisha yaende tu vile yanaenda, lakini ukweli ni kwamba kunaye Mungu ambaye huwa anapanga maisha yetu. Na ndio tunaona alimpangia mpaka huyu Zakayo. Na Yesu akamwambia, shuka Zakayo, twende kwako nyumbani, mimi ni mgeni wako. Na watu wakaleta shida sana, sababu walikuwa anasema huyu ni mwenye dhambi na hata Yesu hafai kuingia kwake, lakini siku yake ilikuwa imefika. Ama tujiulize mambo ya Jona. Wakati yule alitumwa na Mungu aende Nineve, akakataa, akaingia kwenye mashua ya kuenda Tarshish. Tunasikia kwamba kulikuwa na dhoruba kule baharini, mpaka watu wakapiga kura waangalie ni nani huyu ambaye amekosea Mungu, ndio maana tuko na hii shida yote. Na Jona akasema ni mimi. Sasa swali ni, wakati waliamua kumtupa baharini, kwa nini wakati tu ule ametupwa kwenye bahari ndio kulikuwa na nyangumi ambaye alikuwa anapita? Na kwa nini huyu nyangumi na baharini kuko na samaki wengi na kuna hiki kiumbe ambacho ameona na hajahi kula na hajahi na hata hakizoei na kimejaa nguo, kwa nini ikafikiria nyangumi akafikiria tu kummeza? Alafu ndani ya mwili tunajua kwamba kuna chemicals nyingi, haswa ndani ya samaki kuko na chemicals zile ambazo huwa zinasiaga mpaka mifupa. Lakini tunasikia kwamba kwa siku 3 Jona alikuwa ndani ya tumbo la huyo samaki, na huyu samaki alijua Nineve ni wapi namna gani. Kwa nini siku 3 hakusiagwa na chemicals zile ziko ndani ya nyangumi?
Kwa nini aliingia akiwa mzima mzima na akatapikwa akiwa mzima mzima? Kwani huyu nyangumi alikuwa nyangumi wa aina gani? Tukijiuliza maswali kama hayo, tunaona kwamba huu ulikuwa mpango wa Mungu. Na maisha yetu yanakuwa hivyo. Maisha yetu yameongozwa na Mungu. Mungu ndiye mwenye maisha yako na Mungu ndiye mwenye maisha yangu. Kuna watu ambao huwa anaishi maisha ya kujidharau, ya kujidunisha, ya kuona kama maisha yao sio mzuri ama sio halali ama wanaishi wakati ambao haufai. Lakini mimi nataka nikwambie siku ya leo, kama kuna wakati ulikuwa unafaa kuishi ni huu. Sio wakati ule uliopita na sio wakati ule ambao utakuja. Ni huu wakati na maisha yale uko ndani yake, hayo ndio maisha ambayo Mungu ametuweka ndani yake. Lakini swali kubwa ambalo tunafaa tujiulize ni kwamba tunaishi katika mipango ya Mungu. Tunaishi kulingana na mapenzi yake. Maana tunasikia kwamba Mungu alitujua hata kabla hatujaumbwa. Kwa hivyo kuna fikira alikuwa nazo ndani yake wakati alikuwa anakuumba na wakati alikuwa ananiumba. Wakati alifikiria kukuumba, wakati alifikiria kuniumba, alikuwa na maono gani ndani yake? Na swali ni tunaishi kulingana na hayo maono ya Mungu? Sababu tunafaa tuishi kulingana na hayo mapenzi yake, ndio yale ambayo ametupangia yatimize ama yatimike. Wakati unafungulia redio na unataka kusikiliza chano fulani, unataka kusikiliza matangazo katika chano fulani, huwezi fungulia redio tu alafu ufunge macho alafu usikie matangazo ndio hayo. Lazima uende hapo karibu na redio, uzungushe kile kidunde cha kuzungusha mpaka upate ile inaitwa frequency, mpaka upate ile frequency ambayo iko na hayo matangazo ndio usikie. Hata maisha yetu yako hivyo. Tunafaa kunaitwa kujiassociate ama kujialign. Lazima tutafute mtambo wa Mungu. Lazima tujue mapenzi yake maishani mwetu ni gani. Wakati tunaishi, lazima tuwe tukiuliza Mungu ni hivi ama ni vile. Lazima tujiassociate na yeye. Lazima tukae karibu na yeye. Lazima tutafute uso wake, ndio tuweze kujua mafikira yake na roho yake huwa inatupangia nini. Na wakati wewe unaishi, unaishi kulingana na mapenzi yake ama kulingana na mapenzi yako. Kuna wakati nilisoma pahali na kuna huyu mtu ambaye ni mhubiri, ni pastor, kama our Reverend Wamani, akasema anataka kwenda kutembea kwa kinyozi ndio anyolewe. Wakati alifika kwa kinyozi akaketi, alafu wakati ananyolewa ndiye huyu kinyozi akamwambia ati unajua mimi huwa siamini kuna Mungu. Akamuuliza kwa nini? Sasa kama kuna Mungu, kwa nini kuko na hizi shida zote? Kuko na njaa, kuko na vita, kuko na corona, kuko na watoto waendi shule, kuko na mambo mengi. Alafu akasema hapana, Mungu yuko. Hata mimi ni mtumishi wake. Na mimi huwa najua kwamba yale mambo ambayo Mungu amepanga yatakuja kutimia. Akasema usiniambie hivyo, Mungu hayuko, na kama alikuwepo alizeeka na akafariki. Sasa huyu pastor akaghadhabika sana na akatoka. Alipotoka tu kwenye kile kinyozi, akaona mtu ambaye alikuwa anatembea ambaye alikuwa na upungufu wa akili, ama mkitaka mtu ambaye yule tunaita madman. Sasa huyu mtu sisi tunajua mtu akiwa na upungufu wa akili hatakuwa na mambo ya kuvaa vizuri, hatakuwa na nywele mzuri, hatakuwa na viatu. Tunajua ule uchafu ambao huwa unaambatana na mambo kama hayo. Na wakati alitoka tu akamuona, akaona nywele changa, akakimbia pale kwa kinyozi akamwambia, kutoka leo nimeamini kwa huu mji hakuna kinyozi. Akamuuliza, unaweza sema aje hakuna kinyozi na nimekunyoa saa hii? Usiseme kuna kinyozi. Huu mtaa hauna kinyozi, hata ukienda kusini ama kaskazini hutapata kinyozi pahali. Akasema, wewe sema tu hakuna kinyozi, lakini mimi najua nimekunyoa saa hii. Wakati huo yule mtu ndio alikuwa anakaribia hapo nje ya kinyozi. Sasa pastor akamuuliza, na kwa nini tuko na watu kama hawa? Na unasema kuna kinyozi, kama hiyo sio nywele ambayo imechafuka? Akasema, ni vile tu hawakuji kwangu. Unataka niwe nikitoka na mashine naenda kwa street nikiwanyoa? Akasema, vile vile umesema kwamba hakuna Mungu, Mungu yuko.
Kile huwa hakifanyiki ni watu huwa hawaendi kwake ndio wapate kujua mpango wake ni gani katika maisha yao. Na hili ni somo kubwa sana mimi nilipata wakati nilisoma hapo, kwamba tunaweza kuwa tunaishi maisha yetu lakini hatujajua mapenzi ya Mungu kwetu ni gani. Kwa hivyo tujipatie changamoto ama challenge siku ya leo, tuseme kwamba mimi nitatafuta uso wa Bwana ili niweze kujua mapenzi yake na ili niweze kujua mpango ule alio nao maishani mwangu. Sema amen. Alafu tena tunafaa tuangalie upendo ambao Mungu ametupenda nao, alafu tuanze kuishi maisha kulingana na ule upendo ametupenda. Wakati huwa natazama TV, kuna kitu napenda kuangalia sana kinaitwa National Geographic, na ni channel ambayo huwa ni mtambo huwa unaleta wanyama sana. Na kuna kitu nimejifundisha na mnyama anaitwa swara. Wakati swara amepata mtoto, hata simba akuje yule simba wa simba wale wengine, huyu swara huwa anatoka anaenda kumkimbiza simba, na wakati ambao hana mtoto hamkimbizi. Nikajiuliza ni kwa nini swara huwa ana risk maisha yake kwa sababu ya mtoto. Nikajua kama kuna kitu kingine ni upendo. Upendo ule swara anakuanga nao kwa mtoto wake unaweka mpaka maisha yake hatarini. Huo ni upendo bila kusukumwa. Ama tuangalie kuku. Wakati tuko na kuku manyumbani kwetu, tuko na kuku. Alafu ushaiona kuku akiwa na vifaranga, alafu wewe uende kumchokoza kidogo, ndio utajua huyu kuku ako mpaka na kitu kinaitwa six pack. Anaweza kukuvamia vilivyo kwa sababu ya ule upendo ambao ako nao. Tujifundishe na hawa wanyama, na kujifundisha ni kwamba tuwe na upendo ambao sio wa kusukumwa. Wakati unapenda Mungu, usiye mtu ambaye unampenda sababu ya kusukumwa. Upendo huu unafaa utoke ndani yako, sababu aliupenda ulimwengu sana. Biblia inatuambia katika Yohana 3:16, ndio akamtoa mwana wake wa pekee ili aje afe kwa ajili yetu. Na kama alikuja akakufa kwa ajili yetu, tunafaa tufanye kitu kinaitwa reciprocation, ama tuonyeshe kwamba tuna appreciate na tunafurahia huu upendo ambao ametupenda nao, nasi tumpende back. We need to love God back. Na huu upendo ni ule, sio ati lazima usukumwe ndio uombe, lazima usukumwe ndio usome Biblia, lazima usukumwe ndio uweze kuwa na mawazo mazuri, lazima usukumwe ndio uweze kuongea maneno ambayo yanampendeza Mungu, lazima usukumwe ili uweze kuishi maisha ambayo yanafaa. Na wakati nikisema lazima usukumwe, hata mimi najiambia kwamba sifai kuwa ati kila wakati lazima nisukumwe nimpende Mungu, lazima nisukumwe ili niweze kumtii na kumheshimu, lazima nisukumwe ili niweze kuishi maisha ambayo yanalingana kulingana na yanaendanisha na mapenzi yake. Kwa hivyo tafadhali wapendwa, mimi nikiwa ndani yake, tuanze tu revive upendo ule tuko nao na Yesu Kristo. Tufanye upya, sababu alijitolea kwetu. Na kama alijitoa, hata sisi tujitoe kwake kwa ajili ya upendo ambao tuko nao. Na jambo la tatu ambalo tunafaa tuwe tukifanya ni kukumbuka kila wakati kwamba sio wewe ambaye huwa unamshika mkono. Unajua watu wanaongea wanasema, mimi nimeendelea kushika Mungu mkono, mimi nimesoma Biblia sana, lakini sijawahi pata pahali ambao Mungu anasema nishikeni mkono. Mungu huwa anasema nitawashika mkono ama nitawaongoza. Kushika mkono ni kumaanisha nitawaonyesha njia zile mnafaa kupitia. Anasema mimi nikiwashika mkono mtatembea katika njia zangu. Sababu we ukishika mtu mkono unaweza mvuta aende na njia zako, naye akitushika mkono atatuvuta tuende na njia zake. Kwa hivyo tukumbuke kwamba tunafaa tuambie Mungu tushike mkono, na akitushika mkono hakuna wakati atatuachilia. Maana Biblia Yesu Kristo alisema katika kitabu ya Yohana kwamba wale watu ambao umenipatia siwezi tupa hata mmoja. Mtu akikuja kwa Yesu Kristo hawezi kukutupa, hawezi kukosa nafasi yako. Kingdom ya Mungu ama ufalme wa Mungu uko na mambo, uko na pahali pako na pangu. Kwa hivyo hakuna wakati tutasema kwamba tumekosa nafasi. Vile unaweza ingia kwa nyumba upate viti vyote vimejaa ati ukae nje. Hapana, kuna nafasi yangu na kuna nafasi yako. Kwa hivyo tukubali na tumsihi Mungu atushike mikono ili tuweze kwenda Kulingana na mapenzi yake. Na tukifanya hivyo tutabarikiwa na Mungu ataendelea kuwa Mungu wetu. Kwa hivyo siku ya leo tuombe sana, tuulize Mungu, tafadhali tuongoze katika njia zako, kwa maana vile tumeambiwa katika neno la kuongoza ni kwamba macho ya Mungu yanazunguka dunia nzima akitafuta wale ambao ni waaminifu kwake, ambao anaweza waonyesha, anaweza wapatia support. Na nitarudia kwa version nyingine inaitwa English Standard Version, inasema kwamba for the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to give support to those whose heart is blameless toward him. Mungu ako tayari kukupatia support. Amen. God bless you. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako. Tafadhali fanya hili neno lako lipate uhai ndani yetu, ndio tuweze kuishi kulingana na mapenzi yako. Na tumeomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. God bless you, church.
Hilo neno naamini kila mmoja wetu amebarikiwa. Na sasa kwa wakati huu tunataka kutoa matoleo yetu, na kama vile ambavyo tulisomewa katika matangazo, paybill ni 918615. Kwa hivyo kila mmoja naamini yako tayari, na anapoendelea kujiandaa na kutuma, tutaomba kwa ajili ya hayo matoleo. Hebu tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tulisifu na kuliadhimisha jina lako kwa wema na fadhili zako, kuona ya kwamba hata wakati huu wa janga hili la korona bado unatubariki na tunaweza kupata kitu cha kuleta katika nyumba yako Bwana. Maana Musa aliwahimiza wapendwa wakati ule ya kwamba mtu asiwahi kuja mbele ya Bwana mikono mitupu. Kile ambacho tumeleta mbele zako tuomba ukakipokee na ukakibariki, kikaweza kutumika katika upanuzi wa ufalme wako hapa duniani. Twalisifu na kuliinua jina lako. Zidi kutuwezesha kuwa waaminifu kwa matoleo yetu, ili nasi tukazidi kupata baraka ambazo umetuahidi, na ni kupitia kwake Kristo mkombozi wetu. Asante kwa ajili ya ibada hiyo ya siku ya leo. Tumebarikiwa na tumehimizwa, na ninawatakia wiki njema ya baraka na ushindi mnapoendelea kupumzika na jamii zenu kule nyumbani. Tunatamatisha ibada yetu kwa maombi ya kufunga, na ningeomba tuweze kusimama ili tuweze kuomba. Baba, kwa mara nyingine katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa ajili ya kutunenea asubuhi ya leo, na tunasema asante kwa ajili ya kutubariki. Tuwezeshe kulichukua neno lako na kulitilia maanani, ili imani yetu ikazidi kukua imara ndani mwako, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na uhimidiwe kupitia kwake Kristo mkombozi wetu. Tumeomba na kuamini. Nayo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na sasa na hata milele. Amina, amina. Bwana awabariki sana. Thank you.
Thank you.